Hivi ulishawahi kusikia stori ya mzungu kutoka Ujerumani ambaye aliamua kuishi na Masai huko katika vijiji vya Tanzania? Ni stori inayofurahisha sana, lakini kwa bahati mbaya wengi hawaijui. Hii ni stori inayomhusu mrembo kutoka Ujerumani ambaye alikuja nchini Tanzania kwa kazi maalum ya utafiti, lakini akatokea kumpenda shujaa wa Kimasai na akachagua kuishi naye katika kibanda kidogo katika misitu na kuachana kabisa na maisha ya starehe na mazuri yaliyokuwa nayo nchini kwao. Miaka 12 baadaye, stori yao inafika duniani kote. Ili uweze kufahamu zaidi kuhusu mzungu na Masai huyu wa Kitanzania, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa stori hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jina la mwanamke huyu anaitwa Stephanie Fuchs. Alizaliwa huko Frankfurt, Ujerumani mnamo tarehe 17 mwezi Juni mwaka 1986 na alilelewa na mama yake tu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa mama yake aliachana na baba yake binti huyu akiwa bado tumboni. Baada ya kufikisha umri wa miaka 19 tu, akaamua kuondoka nyumbani kwao na kwenda nchini Australia ambako alikaa kwa muda mfupi, kisha akaenda masomoni nchini Uingereza akisomea biolojia na uhifadhi katika chuo kikuu cha Bath Spa. Wakati akiendelea na masomo yake, alipata nafasi ya kutembelea nchini Zimbabwe ambako alikwenda kufanya utafiti. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa, alidai kuwa baada ya kufika barani Afrika, alitokea kulipenda sana bara hili na alijipanga kuwa atarejea tena siku za usoni. Kwa mujibu wa vyanzo fulani, inaelezwa kuwa tangu akiwa binti mdogo, Stephanie alipenda sana kusafiri na kujifunza tamaduni mpya. Anadai angeweza kuolewa huko Ujerumani na kuwa na furaha kabisa, lakini maisha kama hayo kwake yalionekana ni ya kuboa sana. Baada ya kuhitimu masomo yake, akaelekea nchini Tanzania akiwa kama mfanyakazi wa kujitolea katika kikundi cha kuhifadhi mazingira ambacho kina makao yake huko jijini London nchini Uingereza. Baada ya kufika Tanzania, aliishi katika kijiji kidogo kwenye kisiwa cha Mafia kilichopo kusini mwa Zanzibar. Na huko ndiko alipokutana na mume wake wa baadaye. Alipokuwa akifanya kazi, aliona kikundi cha wachungaji wa mifugo warefu, wazuri, na hayo ni maneno yake, ambao anadai waliishi maisha ya kufuata mila za kale, mila za watu kuchunga ng'ombe. Mume wake mtarajiwa akiwa kwenye kundi la watu hao aliitwa Sokoine. Binti huyu anadai kuwa wakati huo nilimwona yeye tu, alikuwa mrefu kuliko wengine na alikuwa na macho mazuri zaidi. Binti huyu akaendelea kwa kusema kuwa tangu wakati huo na kuendelea sikuweza kuacha kumfikiria, na taratibu akajikuta akimpenda. Hakika ni jambo la kushangaza kidogo ukizingatia ukweli kwamba wametoka katika tamaduni tofauti pamoja na dunia mbili zisizofanana, lakini Stephanie hakujali. Alimpenda sana jamaa huyu na alikuwa tayari kuachana na maisha yake yote ya zamani. Jambo zuri ni kuwa Stephanie alikuwa tayari ameishi Tanzania kwa mwaka mmoja na alikuwa amejifunza Kiswahili, lugha ya asili ya Tanzania. Kwa hiyo akaweza kuzungumza na mwanaume huyo na kumweleza hisia zake. Masai huyu hakukataa, hivyo wakaanza mahusiano. Lakini hakufikiria kuwa msichana huyo angekuwa mke wake hapo baadaye. Miezi michache baadaye wakaamua kuoana na kuhamia katika nyumba ya familia Sokoine ambayo inapatikana nyika ya Umasai. Familia Stephanie mwanzoni hawakupendezwa kabisa na uhusiano wao na walikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya ndugu yao. Hata hivyo, walipokutana na Masai huyu, maoni yao yalibadilika. Inaelezwa kuwa wanandoa hawa waliishi katika kibanda kidogo kilichotengenezwa kwa kinyesi cha ng'ombe. Katika eneo walilokuwa wakiishi hakukuwa na maji safi, bomba wala umeme. Katika moja ya mahojiano yake, Stephanie alidai ilimbidi aende chooni kwenye pori lililo mbali ili aweze kuoga pamoja na kufanya mambo mengine. Pia chakula na dawa zilikuwa chache katika eneo hilo. Anadai kuwa mwanzoni alijihisi mpweke na kutengwa kwa sababu Wamaasai walizungumza lugha ya kikabila ambayo yeye hakuwa akiielewa. Lakini pia anaeleza ilikuwa ngumu kupata muda wa faragha na mume wake Sokoine, kwani muda mwingi alikuwa na mamorani wengine na wakati mwingine ndugu wa Masai huyu walikuwa wakilala pamoja, yaani Stephanie, Sokoine pamoja na baadhi ya ndugu zake. Tofauti hizi za tamaduni zilisababisha matatizo katika mahusiano yao, na kwa sababu hiyo kukawa na mikwaruzano ya hapa na pale. Wenzi hao walitambua kwamba ili kukaa pamoja walipaswa kuzoea maisha ya kila siku ya mmoja wao. Changamoto nyingine ilikuwa ni afya. Stephanie aliugua mara kwa mara. Stephanie alidai kuwa Sokoine alikuwa mzuri sana kwake. Mara nyingi alienda kinyume na tamaduni zake za Kimaasai ili kumfurahisha na kuwa upande wa mkewe.
Familia ya Sokoine pia ilimwonyesha ukarimu sana Stephanie na ilimsaidia kuzoea tamaduni hizo mpya. Anadai kuwa walikuwa wakinikaribisha na kunivumilia, walinivalisha vito vya Kimasai na kunivisha nguo zao. Mnamo mwaka 2016, Stephanie alizaa mtoto wake wa kiume aliyeitwa Yannick, jambo ambalo lilileta furaha sana katika familia nzima. Binti huyu alisema kuwa Sokoine alihusika kikamilifu katika malezi ya mtoto wake, kana kwamba ni mtu wa magharibi, kwani kwa tamaduni za Wamasai ni jukumu la mama kumlea mtoto. Lakini mume wa Stephanie anapinga dhana hiyo. Na hiyo sio mila pekee ambayo Sokoine aliivunja ili kwa upande wa mkewe, kwani alimwambia Stephanie kwamba hatakuja kuoa mwanamke mwingine wala kuwa na wanawake wengi kama ilivyo desturi ya Wamasai. Leo Stefan na Sokoine wameoana kwa miaka 12 na mtoto wao anakaribia miaka 8. Stefan alianzisha tovuti ya utalii wa kitamaduni ambapo huwaelimisha wageni kuhusu utamaduni wa Masai na kuwapa nafasi ya kushiriki katika shughuli za kila siku za watu wa Kimasai. Stefan pia aliandika kitabu kiitwacho Esepata, My Place is with the Masai. Katika kitabu hicho anaeleza maisha yake katika kabila hilo. Kitabu hiki kilikuwa na mafanikio makubwa kikiuzwa duniani kote. Stefan na Sokoine bado wako pamoja na mapenzi yao yanaendelea na wanazidi kuwa mfano kwamba penzi haliangalii tamaduni, kwani penzi ni lugha ya ulimwengu. Wenyewe wanasema love is the universal language. Asante kwa kutazama stori hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.